Baba alikuwa anafanya nini? Anakuchoma moto. Na wapi? Anakuchoma moto. Mama uliwahi kumwambia? Hujawahi kumwambia mama kama baba ananichoma moto? Ulimwambia?
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mtoto mwenye umri wa miaka 3 anayeishi katika mtaa wa Mafisa kwa Mambi, kata ya Mafisa, manispaa ya Morogoro mjini, mkoa wa Morogoro, amedaiwa kufanyiwa vitendo vya ukatili, yani kubakwa na baba yake mzazi wa kumzaa na kumsababishia maumivu makubwa. Akieleza namna tukio hilo lilivyokuwa limetokea, mama mwenye nyumba Mariam Idi amesema amesikitishwa na tukio hilo, ambapo amesema baada ya kuhisi mtoto huyo amebakwa, wakalazimika kumpeleka hospitali ili kupata uthibitisho kamili.
Nimeumia sana kuhusu huyu mtoto. Muda wa saa 11 mwalimu wake alimleta hapa akaniambia, mama, huyu mtoto anajisikia vibaya. Nikamwambia vibaya gani? Akaniambia njoo muone. Kweli nikaingia naye ndani huyu mtoto kumwangalia, nikamkuta mtoto yuko tofauti. Basi nikamwambia mwalimu, kuna dokta mmoja hapa anaitwa Machiduo, hebu mpelekeni. Kweli mwalimu akampeleka, akasema mama, kweli mtoto kaharibiwa. Akamrudisha hapa nyumbani, na baba mwenye nyumba alikuwa ametoka, nikampigia simu shamba, akafika. Basi tukafanya utaratibu wa uongozi wa serikali kwa mwenyekiti. Kweli siku saa 4 yule bwana akaja kukamatwa. Alikuwa anaishi humu ndani ni vizuri, hawana matatizo, ila huyu baba ana kawaida kwenda kuoga na mtoto. Na mama niliwahi kumwambia, mama, huwezi mtoto wa kike aoge na baba. Mama alinijibu huyo ni baba yake. Nikamwambia pamoja ni baba yake, huyu mtoto sio huyu, bora hata wa kiume. Huyu wa kike ana maumbile tofauti na mwanaume. Mama alisema huyo baba yake hawezi kumfanya lolote, mpaka hili limetokea sasa hivi.
Kutokana na tukio hilo, afisa ustawi wa jamii kata ya Mafisa Jasmine Masenge na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mafisa kwa Mambi Salum Hamad wamesema wamebaini kuwa tukio hilo lilikuwa likifanyika baada na siku kadhaa ambazo baba alikuwa akioga na mtoto, hivyo baada ya kubaini ilibidi wamchukulie hatua kali.
Nilipata taarifa kutoka kwa mwenyekiti kwamba wamepata taarifa kuna mtoto amefanyiwa tukio la kikatili na amefanyiwa na baba yake mzazi. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo ndo nimekuja hapa katika eneo la tukio na nimekuta bahati nzuri mwenyekiti tayari wenyewe walishachukua hatua za awali za kumkamata yule baba na kumpeleka polisi. Hapa nyumbani nimekuta mtoto anakaa na mama mwenye nyumba kwa sababu mama yake amesafiri, amekwenda Mbeya, kuna mdogo wake anaumwa. Kwa hiyo ndo tuko hapa sasa tunashughulikia tuone tunachukua hatua gani ili kuhakikisha usalama wa huyu mtoto kwa kipindi hichi ambacho baba yake ameshikiliwa na jeshi la polisi.
Nilipokea taarifa kutoka kwa mwenye nyumba, alinipigia tu simu akaniambia hapa nyumbani bwana tuna tatizo, tunakuomba mara moja. Na nilijitahidi, ilikuwa majira ya saa 10 mpaka saa 10:15 nikawa nimefika hapa. Baada ya kufika akaniambia tu bwana, mtoto huyu ameletwa na mwalimu wake shuleni, inasemekana ameingiliwa mbele na nyuma. Nikamuuliza amethibitishaje, akasema alishaenda kwa daktari mmoja mstaafu hapo juu, lakini pia wameenda zahanati ya Mafisa shule, imethibitika hiyo. Nikamwambia ni sawa. Hatua ambazo nimezichukua kwa wakati ule ule, nikampigia polisi kata kumpa taarifa. Polisi kata na yeye amenipa askari, ameniambia bwana huyo mtu atakiwa akamatwe leo hii. Amenipa askari, tukakaa naye. Ilipofika majira ya saa 1:30 tukaona chumbani kwake taa kinawaka, tukahisi amerudi. Tukaingia ndani kwa ajili ya kumkamata. Tulipoingia ndani tukamkuta mtu mwingine, lakini tukamkamata, tukamhoji, akasema leo na siku ya 4 mimi niko hapa. Tukamuuliza mwenye chumba yuko wapi, akasema saizi yuko kazini. Kazini kwake wapi? Akasema viwandani, anajishughulisha na ununuzi wa vyuma chakavu. Tukatoka na yule ambao tumemkamata ndani na askari na mimi mpaka viwandani. Tulipofika pale tulimkosa yule bwana, hakuwepo. Akapigiwa simu kupitia namba ya yule ambao tumemkamata aje pana mzigo pale. Yule bwana alikuja, alipofika jirani akaniona, baada ya kuniona akakimbia. Alipokimbia tukataka kumkimbiza, askari akasema msimkimbize, wanaweza wakamuua watu wakajua mwizi. Lakini baadaye kama dakika 10 12 tukapigiwa simu hapa nyumbani, tukaambiwa bwana huyu mtu karudi sasa hivi hapa, lakini amekuja yuko hai hai kama ni mtu anataka kuondoka vile. Basi baada ya kutupa taarifa hiyo, na mimi nikawapigia simu vijana wa hapa bodaboda na watu wengine, wakaja wakazunguka hapa, na kweli alikuwa anataka kutoka, vijana wakamwambia rudi ndani. Akarudi na sisi tukawa tumefika na askari tukamkamata. Baada ya hapo tukaondoka naye na yule mtoto na dada mwingine.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba mtuhumiwa anayeshtakiwa na ameshikiliwa na jeshi hilo na uchunguzi utakapokamilika atafikishwa mahakamani.
Polisi mkoa wa Morogoro linathibitisha kumkamata mtu mmoja mwanaume mwenye umri wa miaka 30. Huyu ni mkulima mkazi wa Mafisa manispaa ya Morogoro. Amekamatwa kwa tuhuma za kumfanyia vitendo vya kikatili binti wa kumzaa mwenye umri wa miaka 3. Jina lake tunalihifadhi kutokana na asili ya makosa yenyewe. Tukio hili limetokea huko katika mtaa na kata ya Mafisa manispaa ya Morogoro tarehe 17 mwezi wa pili mwaka huu 2024 majira ya mchana. Na kutokana na tukio hilo, taarifa zilifika kwa wananchi wema baada ya kumuona mtoto yule akiwa anatembea isivyo kawaida. Basi taarifa zikatolewa kituo cha polisi na kwenye ofisi zingine za ustawi wa jamii, na kwa pamoja wakashirikiana kufanya vipimo kwa mtoto na kubainika kwamba amefanyiwa ukatili. Kwa hiyo kupitia jitihada hizo, jeshi la polisi pamoja na hao wananchi walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa tarehe 19 mwezi wa pili majira ya saa 4 usiku baada ya kuwa wamefuatilia taarifa kutokana na taarifa kwamba angeweza kutoroka wakati wowote. Kwa hiyo alifanikiwa kukamatwa na sasa hivi bado tunakamilisha vitu vichache vya kitaalamu kusudi kuweza kumfikisha mahakamani.
Anthony Emmanuel Mpandula wa Kunguge TV.